Tragedies after tragedy after tragedy Gilgil.
Oh. Gilgil, eh.
Kwa masoja huko usiku wa manane. I think hiyo fire ili break out juzi saa 6:30.
Before national prayers.
So inasemekana ni kwa dom,
Kwa dom, one of the doms.
One of the domes, and it was locked.
Na watu ni wale wa grade 10, wale wadogo waliingia tu juzi. So sad, bro.
That's why it was locked.
It was locked, iko na magrill.
That's so bad, man.
Ilikuwa noma sana, bro.
16, they were saying 16 confirmed dead.
Wengine wameban, hawezi, you can never Beyond recognition.
Beyond recognition. That's really bad.
Wanasema watafanya DNA
I don't know, wamesema what was the cause ya fire? Ama investigate.
There's some allegation that there are eight girls wamewekwa, wameshikwa kwa Separate students wamewekwa separate, wa explain, wanasema wako connected na hiyo story, wanafanya investigation.
Students. Kwa hizi vitu kama mtu ingekuwa inaweza zuilika. Unajua hata kushika watu after
Yani, ni mbaya. Bado ni pain.
It doesn't bring back life, it doesn't Soothe the pain.
Pain.
Kuna mzee hapo niliona amelia, Amelia, ametoa shati.
Na soja ako wapi? Dogo.
Ushaona mbaba analia yani?
Dogo. Soja ako wapi?
Soja wa shule.
Matron ako wapi?
How can you be a blame soja? Juu soja ako kwa gate.
Matron, jana kuna soja, kuna masoja wanafaa watembee huko Patrol, pige patrol, bro.
Wanafaa watembee huko ndani. Yeah, true.
Eh?
There should be somebody patrolling.
Where is the matron? Where is the dormitory matron?
Where is fire alarms?
Fire alarm, fire extinguisher.
Because hizi dom sahi tuko what century? Sahi kunafaa kuwa kwa dom za wanafunzi kuna zile alarm za fire na zile smoke detector.
Detector, hata maji inakuwa released already,
Unajua smoke detector yani ikisense tu moshi inaanza kumwaga maji.
maji inatoka. Inaanza kumwaga maji.
Kenya iko mbele, bro.
Iko mbele, man. What's happening?
Alafu ile shule si shule ya maskini.